Sasa hivi kwenye mitandao kuna watu wanataka kuharibu amani ya nchi, na wakianza kuharibu amani ya nchi wanawatumia vijana, kwa sababu wazee na wanawake wako nyumbani, lakini vijana ndio wanaambiwa waende barabarani. Msije mkakubali, msije mkakubali. Mmewaona ndugu zetu, majirani zetu wanapokuja hapa, wameacha familia zao, wameacha mama yake kamkimbia, kamkimbia mtoto wake, kamkimbia baba yake mdogo akiwa nyumbani anaumwa, na watoto wake aliowazaa anawapenda, lakini hawajui walipo kwa sababu amekimbia vita, amekimbilia hapa. Sisi tutakimbilia wapi wakati wale majirani zetu wanakuja hapa? Sisi tuende wapi? Msije mkashawishika kuhusu suala la amani. Mtu yoyote akija kukushawishi kwamba mfanye maandamano, mkae barabarani, mwende mkafanye fujo, huyo mwandamani, wala msisubiri polisi, mpigeni hapo hapo. Alafu mseme mwenyekiti wetu wa NCCR Mageuzi alituambia tumpige huyu kwa sababu alitaka tuharibu amani ya nchi. Mpigeni, mtaletea mawakili waje wakuteteeni. Msijaribu kusema amani. Itakuwa Simba na Yanga. Simba na Yanga, kocha akifanya matatizo, timu haiendi vizuri, anaondoshwa. Itakuwa nyinyi? Yanga si mlifukuza kocha juzi? Wananchi Msimbazi, hamkufukuza kocha, si kwa sababu alikuwa hafanyi vizuri? Sasa kama diwani huyu hafanyi vizuri, mnafanya nini? Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa mnachotakiwa kufanya, msijiangalie hapa mko kidogo. Udogo wenu ulio hapa sio wingi ulioko kule. Watu watano wanaweza wakashikamana kwa pamoja wakawazidi watu 15 kwa imani yao na nguvu yao. Kuna mgombea urais aliwahi kuja hapa? Tokea mlipozaliwa mpaka mmesoma mpaka leo, kuna mgombea urais amewahi kuja kusimama hapa? Sasa mtu anayekuja nyumbani akakwambia ana shida na anayekaa barabarani akasema ana shida, unatakiwa msaidie yupi? Si anayekuja nyumbani? Hapo vipi? Hapo vipi?
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.